As shareholders wale.
Of the AGM Fund.
Kwa kifupi, mapato ya kampuni yameongezeka kulingana na ongezeko la huduma la shughuli zetu. Miruko ya ndege kwa mwaka 2023 iliongezeka. Idadi ya mizigo ambayo tulihudumia katika kiwanja cha kimataifa cha Dar es Salaam na Kilimanjaro vile vile iliongezeka, hali ambayo ilipelekea kuongezeka kwa mapato yetu. 2022 kampuni ilipata faida ya bilioni 2.6 na mwaka 2023 ilipata faida ya bilioni 3.6. Kuongezeka kwa miruko kunatokana na ongezeko la wasafiri. Wasafiri wanapokuwa wengi, kuna vitu viwili vinatokea katika sekta ya anga. Moja, idadi ya ndege ambazo zinaruka inaongezeka, kwa miruko inaongezeka. Lakini pili, vile vile mashirika ya ndege wanaweza kutumia ndege kubwa zaidi. Mheshimiwa Rais na serikali walianzisha video ya filamu ya Royal Tour ambayo of course nafikiri inachangia watu kuja Tanzania, lakini vile vile kuna jitihada nyingi zinafanya kukuza utalii wa ndani Tanzania, vile vile utalii Tanzania. Hili linapelekea watu wengi kusafiri Tanzania.
Mkutano umeenda vizuri, tumetangaziwa gawio letu la 51.3 na sio baya, ni la kawaida kwa sababu makampuni mengine hayatoi gawio kabisa. Kwa hiyo tunashukuru na tunaona kama kampuni inaweza ikakua, lakini hatuna uhakika sana kwa sababu ina competition kubwa.
Naona kuwa kampuni hii imeweza kutoka hali ya hasara kuja katika hali ya kutengeneza faida. Wametoka kutoka kipindi ambacho walikuwa hawalipi gawio mpaka sasa gawio limeweza kuongezeka kufika shilingi 51 kwa kila hisa. Matarajio yangu juu ya kampuni, naona kuwa kampuni ina uwezekano wa kukua zaidi kutokana na ongezeko la watalii pamoja na ongezeko la masuala ya kibiashara kutoka ndani na nje ya nchi pamoja na mizunguko hususan kupitia usafiri wa ndege.
Asanteni, asanteni. Sio kampuni zote.